Karibu katika muhtasari wa matukio yaliyojiri kwa kipindi cha mwezi April kama yanavyoletwa kwako na Omari Mtamike. Tuanzie huko mkoani Shinyanga ambako waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amewaagiza wavamizi wote wa lililokuwa eneo la kupumzisha mifugo la Chibe lililopo mkoani humo kuondoka ifikapo mwisho wa mwezi Agosti mwaka huu.
Hili ni eneo la serikali, mnaishi humo kimakosa. Hilo ni la kwanza, lazima mfahamu. Lakini la pili, naona mmelima kwenye shamba hili lote. Sasa serikali tunataka kulitumia. Nataka niwaombe ninyi mliolima humu, vuneni mazao yenu. Mwisho wa kuvuna mazao yenu najua ni mwezi wa 8, si ndio? Ehe, mpaka mwezi wa 8 muwe mmeshavuna mazao yenu, mahindi, pamba, viazi, muwe mmeshavuna na kuondoa mazao yenu.
Katika tukio jingine, Waziri Ndaki amewataka wadau wote wanaohusika kwenye mnyororo wa thamani wa bidhaa ya maziwa kutengeneza uhitaji kwa watumiaji ili kuchochea ongezeko la kiwango cha unywaji wa zao hilo.
Asilimia 97 ya maziwa yanayopatikana nchini kwetu haikusanywi, haina mahali inajulikana iko, lakini ipo. Sasa ni kazi kwenu, hebu tengenezeni uhitaji wa maziwa hapa nchini. Inawezekana ni tatizo mojawapo kwamba uhitaji wa maziwa hapa ndani labda sio mkubwa.
Mkoani Kigoma, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ameipongeza kampuni ya kimataifa ya usafirishaji ya DHL kwa kazi kubwa ya kuboresha miundombinu ya shughuli za uvuvi na kuongeza thamani ya zao la dagaa kutoka ziwa Tanganyika.
La kwanza tunaishukuru sana DHL, wametupa mchango wa boti ya doria ambayo itatumika na wataalamu wetu, mosi, kufanya kazi ya doria za uvuvi haramu, lakini mbili, yanapotokea majanga kwa wavuvi, boti itatumika pia vile vile kuwaokoa wale wavuvi watakaopata majanga mbalimbali wakati wakiwa katika shughuli zao. Na mchango huu una maana kubwa sana. Kigoma na Tanganyika yote ziwa tunazalisha dagaa wengi sana. Katika mwaka wa 2020 tumepata takwimu ya kwamba biashara ya dagaa imefika mpaka zaidi ya bilioni 200 kwa eneo hili la ziwa Tanganyika lote.
Wakati huo huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi, Daktari Rashid Tamatama ameweka wazi mchango wa ziwa Tanganyika kwenye utekelezaji wa dhana nzima ya uchumi wa buluu.
Usindikaji wa samaki na biashara kando kando ya ziwa Tanganyika hutoa ajira kwa watu wanaokadiriwa kufikia 15,168. Taarifa ya takwimu za Wizara ya Mifugo na Uvuvi ya mwaka 2018 inabainisha kuwa ziwa Tanganyika linaajiri wavuvi kwa moja kwa moja wavuvi 26,612 ambao hutumia vyombo vya uvuvi vipatavyo 11,506 na zaidi ya watu 700,000 hunufaika na shughuli zinazohusiana na sekta ya uvuvi katika ziwa Tanganyika.
Na sasa turejee jijini Dodoma ambako Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Bwana Tixon Nzunda amesema kuwa pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na wadau katika sekta hiyo, bado wafugaji hawajanufaika kikamilifu kutokana na jitihada hizo.
Miongoni mwenu mmejitambulisha hapo kwamba mnafanya kazi za utafiti na mafunzo ya mifugo, na miongoni mwenu mmebainisha wazi kwamba mnajishughulisha na masuala ya uongezaji thamani ya mazao ya mifugo. Mtizamo wa wananchi na mtizamo wa wapokea huduma wanatuona kwamba hatufanyi vilivyo.
Huko Tanga, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amesitisha mkataba wa mkandarasi wa ujenzi wa mnada wa Ndelema mara baada ya mkandarasi huyo kuonekana kutotekeleza wajibu wake ipasavyo.
Kazi anatakiwa tukabidhi tarehe 17 mwezi ujao, bado siku 20 tu na saba. Na alipewa kazi hii muda wa miezi mitatu, miezi miwili yote imeisha na hata nusu haijafika.
Kwa sababu hata ukuta hujainuka. Ehe, mnada wenyewe na mazizi yako wapi? Hajaanza hata kidogo. Sasa tunafikiri huyu mkandarasi ni mkandarasi sahihi kwa ajili ya hii kazi? Haiwezekani. Mimi nielekeze mkandarasi wa kazi hii kujenga mnada wa Ndelema aondoke mara moja, mkataba wake usitishwe mara moja, katibu mkuu asimamie haraka iwezekanavyo, apatikane mkandarasi kwa wiki 2 zijazo.
Tukisalia huko huko Tanga, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia Idara ya Utafiti, Mafunzo na Ugani imeendesha mafunzo kwa wafugaji waliopo mkoani humo kwa lengo la kuboresha zaidi huduma za ugani.
Lengo la sisi kuja hapa ni kutaka kuongea na nyie, kuonyesha fursa zilizopo katika ufugaji na nyie muweze kuzitumia hizo fursa ipasavyo ili muweze kunufaika na kazi yenu ya ufugaji. Kuna hitaji kubwa sana la nyama, kuna hitaji kubwa sana la maziwa. Kwa hiyo ili kuweza kuboresha ufugaji, kuweza kupata maziwa ya kutosha, kuweza kupata nyama ya kutosha kwa ajili ya viwanda pamoja na kuuza nje ya nchi, tunawategemea nyie.
Na sasa tuelekee mkoani Mwanza ambako Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amegawa boti 16 na injini 12 zenye thamani ya shilingi milioni 395 kwa maafisa uvuvi wafawidhi kutoka Ziwa Victoria, Tanganyika, Bahari ya Hindi, Kaskazini Mashariki na Kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Tunakabidhi boti hizi siku ya leo. Huko nyuma, kama alivyosema katibu mkuu wetu, tumewahi kukabidhi pia boti zingine. Hizi za leo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, alitupa pesa shilingi milioni 395. Tumenunua hizi boti 16 pamoja na injini zake 12. Tunaamini zitatusaidia kwa sehemu, kwa sababu tutazigawa kwenye vituo mbalimbali.
Katika tukio jingine, Waziri Ndaki ameziagiza halmashauri zote nchini kuhakikisha wafugaji wake wanaanza kuchanja mifugo yao kuanzia mwezi Julai mwaka huu, ambapo pia ameagiza zitumike chanjo zinazozalishwa hapa nchini.
Kuanzia mwezi Julai, nasema kuanzia mwezi Julai kwa sababu hapa katikati kulikuwa na kisingizio, lakini kuanzia mwezi wa 7 mifugo yote ianze kuchanjwa. Mifugo yetu yote ichanjwe sasa kwa kutumia chanjo zinazopatikana hapa ndani.
Mkoani Singida, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi, Daktari Rashid Tamatama amewaongoza wafanyakazi wa sekta hiyo katika kikao cha baraza la wafanyakazi.
Sheria ya mashirikiano katika utumishi wa umma ilionyesha dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha kuwa wafanyakazi wanashirikishwa katika kusimamia na kuendesha wizara na taasisi wanazozitumikia. Rai yangu kwetu, ndugu wajumbe, ni kuwataka muendelee kutumia fursa hii na kutekeleza wajibu wenu ipasavyo kwa kutumia baraza la wafanyakazi kujadili mambo mbalimbali yanayohusu maslahi, ustawi wa watumishi, mipango ya malengo na malengo ya kazi na kuishauri management ya wizara ili iweze kutekeleza majukumu yake kwa njia ya ufanisi.
Tuhitimishe yaliyojiri mwezi Aprili kwa kurejea hapa jijini Dodoma ambako Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amewataka wafugaji kote nchini kuzalisha malisho yatakayotosheleza mifugo yao, jambo litakalomaliza migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi.
Sisi tumelifanyia upembuzi sana swala hili la malisho na maji mpaka tukafika ngazi ya kutoa mwongozo wa malisho. Huu mwongozo unafafanua kinagaubaga ni kwa namna gani maeneo yetu ya malisho kwanza yatatengwa, yatabainishwa, yatapimwa, yatamilikishwa. Nia yetu ni kutaka kupunguza migogoro inayojitokeza kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi.
Na kwa tukio hilo ndo naweka nukta ya yaliyojiri kwa mwezi April. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, naitwa Omari Mtamike.